Mi nataka kujua female cow kwa Kiingereza inaitwa vipi?
Si ni cow tu.
Really, nigga?
Ah, bro, acha mchezo.
Heifer.
Heifer. Hata mimi sijui heifer ni nini. Female cow in English anaitwa aje?
Female cow. Sijui ni anaitwa heifer, sijui heifer I think.
Uko na uhakika bro?
Yuko sure lakini nafikiria tu.
God have mercy upon us.
In English, ni just a cow, just a cow, a normal cow.
Uko na uhakika bro?
Kwani ita cow less.
God have mercy upon us.
Female cow kwa Kiingereza anaitwa vipi?
Kwa na Kikuyu ni mtama.
Female cow inaitwa heifer.
Heifer.
Nice.
Female cow kwa Kiingereza anaitwa vipi?
Female cow like young one ama?
Female cow. Female cow kwa Kiingereza anaitwa aje?
Mi najua like hiyo nini mtoto wake anaitwa calf, but sijui like calf.
Female cow kwa Kiingereza anaitwa vipi? Ng'ombe wa kike kwa Kiingereza anaitwa vipi?
2 hours later.
Sijafika.
Haujafika hapo kivipi?
Si ni kike.
Really, nigga?
Yeah.
Email account ni savings account ama ni current account?
Email account saving. Email account si saving, si nini. I don't think iko any of those two.
You smart.
Anyway, Nick nataka kujua email account ni savings account ama current account?
Current.
Email account si ni personal account, I think. Haiko kwa hizo category.
Makofi.
Email account. Unajua email account? Uko na email?
Email.
Aya, email account ni savings account ama current account?
Email ni current account.
No!
Anyway, nataka kujua email account ni savings ama current account?
Nini hiyo?
Email account ni savings ama current account?
Current account.
Mimi nataka kujua email, si unajua email account? Unaijua? Email. Unajua email account?
Ah.
Seriously, what the
Anyway, mimi nataka kujua email account. Unajua email account? Email account ni savings ama current account?
Ni savings.